Naam, moja kwa moja kutokea visiwani Zanzibar ambapo mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli utaagwa siku ya Jumanne tarehe 23 katika viwanja vya Amani hapa Mjini Magharibi. Tumeweza kuzungumza na mkuu wa mkoa wa hapa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana juu ya ratiba nzima ya kuaga mwili wa hayati Dr.
One test, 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 microphone test.
John Joseph Magufuli, lakini sambamba na utaratibu wa uagaji.
Microphone test, 1, 2. 1, 2. Microphone test, 1, 2.
Tumeshuhudia idadi ya watu ilivyojitokeza katika baadhi ya maeneo ikiwemo pale mkoani Dar es Salaam, lakini hata kule mjini Dodoma.
Test, test, 1, 2.
Naitwa Mika Ndaba, nyuma kamera akiwa Ramazan Mwelondo TZA, na hii ni ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar.
Microphone test, 1, 2. Test, test. Junior. Monitor.
Na mheshimiwa, msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mkubwa kwetu sisi wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Yapo mengi ambayo ameyafanya na yanaendelea kukumbukwa ikiwa ni siku chache tu tangu alipotutoka. Kwa upande wako, kuna yapi ambayo pengine wa Afrika, dunia kwa ujumla wangepaswa kuyajua?
Nashukuru ndugu waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru kwa namna mnavyoweza kufuatilia maandalizi haya tulionayo hapa mkoa Mjini Magharibi, maandalizi ya kupokea mwili wa mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli Mosi. Lakini pili, umeniuliza swali ni kwamba najua na umeona mwanzo, kwanza ulitaka tujue na maandalizi yetu. Maandalizi yetu tunaendelea vizuri na sasa tuko kama 98% ya maandalizi yetu yameanza kukamilia na ushajiishaji umekwenda, tukiamini kesho inshallah tunakuja kuaga mwili wa mzee wetu hapa. Lakini umeniuliza swali na mimi umetaka niseme neno kwa kutokana na msiba huu. Kwa kweli niseme tumeondokewa na kila Mtanzania, hata kama hakusema kwa kutumia mdomo wake, lakini moyoni mwake, hata yule ambaye tuseme alikuwa akimchukia, basi ukweli atajua kwamba, na ukweli anafahamu kwamba Dr. John Joseph Pombe Magufuli alijitoa sana katika kuona anawasaidia Watanzania. Na niseme wazi kwamba tumeondokewa na kiongozi mahiri, tumeondokewa na kiongozi mwenye uthubutu. Tumewaona viongozi wengi wana uthubutu, lakini yeye kazidi kuwa maradufu. Nataka niseme wazi kwamba kama kuna kiongozi ambaye umefanya kosa anakuambia wazi umefanya, na anaweza kukuchukulia hatua kwa haraka bila muhali, nadhani Dr. John Pombe Magufuli atakuwa ameacha alama nzuri sana kwa jambo hili. Lakini katika kusimamia wanyonge, lakini katika kusimamia kupinga swala la rushwa, Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mpambanaji kwenye mambo hayo, lakini kuhakikisha tunawajibika na uchapaji kazi, na alikuwa na kauli mbiu yake hapa kazi tu. Sote tulikuwa shuhuda wa hayo, lakini tulikuwa tukiona namna anavyowasimamia watu na kuifanya nchi hii leo kuwa na nidhamu kubwa kwenye suala la uwajibikaji. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo mimi nikiwa mkuu wa mkoa, junior katika majunia kwenye nafasi za uongozi, tunataka tuishi kwenye maisha hayo ambayo mzee wetu ametuachia. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kweli tumeondokewa na tuna pengo kubwa kwenye nafasi hiyo, na si rahisi kuzibika kwa urahisi kiasi hicho. Alikuwa ni mwarobaini tosha ya wazembe wasiotaka kufanya kazi, ya chochoro chochoro hizi za rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Lakini hata hazina zetu za nchi yetu na mali na rasilimali zetu zilizopo ndani ya Tanzania hakuwa rahisi rahisi tu aione inaondoka kizembezembe. Kwa kweli kama mtu mzalendo ambaye alisimama na akajitoa kusimama vizuri kwenye jambo hili, hatutaweza kumsahau mzee wetu huyu. Lakini yote kwa yote, katika jambo ambalo tunapaswa sisi tuishi, viongozi wa leo ambao tunafuata nyayo za viongozi wetu hawa, ni moja, kumtanguliza Mungu mbele katika kila jambo. Amekuwa akiamini ukimtanguliza Mungu mbele mambo yote yanakaa sawa. Nchi hii imekuwa na baraka kubwa katika kuona sote ametushajihisha katika kuona tunamweka Mungu mbele katika kufanya mambo yetu. Hayo kwetu sisi tumeona ni mambo ambayo hatutamsahau mzee wetu. Nataka nikuambieni tuandishi, kama leo mtaniacha nimzungumze mzee Magufuli kwa mema mengi aliyotuachia, Muda mfupi aliyoishi na kutusimamia akiwa kiongozi wetu wa taifa hili, amefanya mengi makubwa ambayo hata kwa namna moja ama nyingine sitaweza kuyamaliza kwa siku moja leo. Ningeweza kutunga kitabu na mwezi mzima tungeendelea kuyazungumza mambo mema aliyotuachia rais wetu huyu, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kweli kabisa, kweli kabisa kwa ulioyasema. Umegusia swala la maandalizi kwamba lipo katika asilimia 98. Pengine tumeshuhudia kwa jijini Dar es Salaam idadi ya watu ilivyokuwa kubwa, tumeshuhudia leo hii pale mjini Dodoma. Pengine hapa ni vipi mmejipanga sasa kuweka ule utaratibu wa watu kuingia na kutoka vizuri?
Nakushukuru sana. Unajua Zanzibar kijiografia kidogo inatofautiana na Dar es Salaam kwa maana ya population wise. Population ya Dar ni kubwa sana, watu milioni 5 huwezi kulinganisha na watu 500,000 wa mkoa wa Mjini Magharibi. Nachotaka tu niwahakikishie kwamba tumeandaa mazingira mazuri sana ndani ya mkoa wetu, lakini nikimaanisha kwamba ujio wa watu ndani ya mkoa na wale watakaotoka nje ya mkoa. Tumetengeneza mazingira mazuri, tumetengeneza kamati zetu vizuri za ulinzi na usalama kudhibiti masuala ya mvurugiko na mwingiliano wa watu ambao kuja kuleta tatizo.
Moja, moja, mbili, tatu.
Na tumesema tutengeneze, of course, Zanzibar nature yake, masuala ya msiba ni watu wanaokuwa wanyenyekevu, wapole, na ni watu ambao wana mazingatio makubwa wakati wa msiba.
Halo, halo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatakwenda sawa bin sawia kwa kadiri ya vile ambavyo tumeona tumejitahidi kujipanga vizuri.